Somo la leo nataka tujifunze somo linasema kushindana na roho mbaya zinazoandama familia. Hili somo ni muhimu sana nyakati za sasa, kwa sababu familia nyingi sana zinapitia mambo magumu ambayo yanakuaga endelevu, zinapitia mambo magumu yanayokuaga endelevu. Kwa hiyo somo hili lisikilize kwa makini kusudi ondoe uendelevu wa mambo magumu katika familia ya kwenu. Na kama wengine wakikataa, wewe gundua siri, hata kwa sababu ukafukumuni, hata ukiwa mwenyewe fanyia hili somo kazi. Hata ukiwa mwenyewe fanyia hili somo kazi, kwa sababu litakusaidia. Mahali ya kujawa kuwepo mtu cheo unatokea wewe. Kuna mambo magumu yanaandama familia za watu na yanakuwa ni endelevu. Yalitoka kwa babu, maana babu ndio watu walifanikiwa kumuona, yakaja kwa baba, yakaja kwa mtoto, yakaja kwa mjukuu, yanaendelea. Kuna magonjwa yanajulikana kabisa kwamba magonjwa haya yapo kwetu, ndio maana ninayo. Kuna magonjwa ya sukari, hata hospitali ukienda unaulizwa kwenu kuna mtu mwenye sukari. Kuna magonjwa ya pumu, asma, ukienda unaulizwa kwenu kuna mtu mwenye asma. Kuna magonjwa ya kansa, lakini kuna magonjwa mengine ya rohoni. Kuna ulevi. Unakuta baba alikuwa ni mlevi na watoto ni walevi wote. Baba alikuwa mlevi, vijana wanakuwa walevi, na hiyo ndio kitu inawashinda tu. Vitu vyote duniani wameweza, lakini ile kitu ambayo iko kwenye ukoo ile hawataiweza kamwe. Lazima wao walevi, na hata akiokoka huo ulevi ule ndio unamshinda mambo yote. Kuna familia si wazinzi, hata umpe mwanamke akae naye na mke wake hayupo, si mzinzi, lakini rafiki yangu ulevi. Shalom. Kuna mtu si mwizi, hata ukimpa hela alafu ukasahau atakuja kukukumbusha. Tofauti na wengine, ukisahau hela anabana nayo. Shalom. Lakini kuna ukoo ni mwizi, hataiba hata kitu hakina manufaa, alafu hiyo kitu ndio itamharibia maisha yake ya mbeleni, ndio itamharibia mwelekeo wake. Kuna familia wanaoa wake wengi, tunaelewana? Baba yake ana wake watano na yeye angalau atakuwa na watatu. Akikwepa sana atakuwa na ameoa akaacha, ili tu awe na mke mwingine mtaani, kwa sababu ni kitu inaandama familia ya kwao. Lakini kuna familia zinaandamwa na vifo vya miaka fulani, yaani hakuna mtu anakatisha miaka fulani alafu anakufa kwa kifo kile kile. Kuna wakati nilieleza nikasema kuna rafiki yangu kule Dar es Salaam alikuwa ananieleza ana msiba, ananieleza ana msiba wa ajali ya gari. Akasema baba alipata ajali, sijui mdogo wake akapata, mtoto wake wa kwanza huyo baba akapata ajali, na huyo aliyefuata naye ni ajali imemuua. Akasema nimebaki mimi. Unaelewa, Ayubu alikuwa anasema nimebaki mimi tu, nije nikuletee nini habari. Jamaa ndo amebaki, wote wananyongwa na ajali ya gari. Kitu kinachofuatilia nini? Familia. Lakini kuna familia hawaolewi, kuna familia hawaolewi.
Tisha kwa kulazimisha. Unajua kule mjini, ngoja nikwambie, kule mjini binti akikutaka umuoe anakuja kukusalimia. Siku anakuja kukusalimia mara ya kwanza anaacha mtandio, anajidai amesahau. Au anakuja kukusalimia siku ya pili, anakuja na waafu wa binti huwa wanakuwa na viatu vya aina mbili. Kuna viatu vya kutembea, alafu kuna viatu vya urembo vile vya juu vya hivi. Mabinti najua wananielewa. Vile vya hivi ili akitembea atembee kwa maringo. Kwa hiyo anakuja na pea mbili kwenye begi, alafu na moja ya kutembea barabarani ili asichoke wakati anatembea. Akifika karibu na kwako anavaa kile cha juu. Alafu vile vya kwenye begi kwa siri siri anaviweka juu ya meza yako. Alafu anaondoka. Kwa hiyo nyumbani kwako kuna mtandio wake na viatu vyake vya chini. Maana amejiona kwa waolewaki, inabidi aanze kutumia njama. Ghafla siku moja anakuja na kipochi chake, pochi anaiacha, anajidai amesahau. Kwa hiyo unakuta mtu pochi zimejaa mle ndani kama ameoa. Inabidi siku moja amwambie sasa, si unioe tu, mali zangu zote ziko kwako. Unakuta mama ameolewa design hiyo, lakini sasa kwa sababu mabinti wao hawawezi hiyo njama, imebidi waangalie waolewe namna gani. Hawajui njama aliyotumia mama. Kwa hiyo inabidi wao wakae katika hali ya kutokuolewa, kwa sababu mama si kwamba ana bahati ya kuolewa, isipokuwa alitumia ujanja. Sasa mabinti ujanja wa mama hawaujui, maana hajawafundisha. Na zamani ilikuwa zamani, nyewe baba wetu wa zamani mtatuambia tu. Zamani ilikuwa mtu anadanganywa tu, anaenda anabebwa. Si ndio baba? Zamani, mimi si wa zamani sana, lakini niliyakuta hayo mambo. Kwa hiyo ilikuwa ni mazungumzo ya kukubaliana tukaoane. Ilikuwa ni mazungumzo ya nini? Ni kulazimisha. Sasa kuna watu hawaolewaki, kuna nyumba haziolewaki, na hata akiolewa ukiangalia ile ndoa hauwezi kuona ni ndoa. Mambo ya familia, mambo ya nini? Ya familia. Familia inalengwa na kitu kimoja, na usipoangalia utazaa mtoto naye hataolewa, naye atazaa naye hataolewa, naye hataolewa, itaenda hivyo hivyo. Haya, hiyo ni kuolewa. Lakini kwenye familia kuna umaskini wa kifamilia. Unajua kuna umaskini wa kawaida, lakini kuna umaskini wa rohoni. Ni heri mtu awe maskini wa kawaida wa fedha kuliko awe maskini katika ulimwengu wa roho, maana haponyeki hata benki ikimwagia fedha zote. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, mtu maskini rohoni, ukienda benki ukamchukulia bilioni 1, sana sana hela zitamuua. Janielewa? Ndio maana chukua watu wawili, chukua watu wawili, nenda chukua milioni 1 mpe huyu na milioni 1 mpe mwenzake, alafu wote waachie waende, alafu warudie baada ya mwezi. Kuna ambaye utakuta ana milioni 1 na 100,000, kuna mwingine utakuta hana meno. Sio, achana na kudaiwa, hana meno. Kudaiwa hilo ni jambo lingine, si itatafuta italipwa. Hana meno, ametolewa meno na ile fedha uliompa. Maana ameenda mahali amesema, kuna watu kule mjini tulikuwa tunakutana na watu, mtu anakwenda baa, anapanda juu ya meza, anawaambia nyewe wote ni wanawake, mimi nina hela. Ndio chanzo cha kutolewa meno hicho, kwa sababu ukiita watu wanawake, hakuna mtu mwanaume atakubali kuitwa nani? Mwanamke. Kwa hiyo unakuwa unahatarisha meno yako, maana mtu atasimama atetee wanaume wake. Kwa hiyo anarudi nyumbani, umempa milioni, anarudi hana nini? Hana meno. Maana aliyaita watu wanawake baa, na watu sio wale wanasema sisi sio wanawake, ngoja tumuonyeshe huyu bwana kwamba mimi ni mwana nini? Mwanaume. Lakini mwingine Ukikutana naye hiyo baada ya huo mwezi anakuambia nimepata 1,100,000, alafu bwana nimepata biashara, ningeongezewa 300,000 tu, ningeongezewa 300,000 tu. Yaani mwezi ujao ukija utakuta na duka kubwa. Yaani hizo ndio stori za mtu ambaye hana hiyo laana. Tunaelewana? Tuko pamoja? Lakini nilishawafundisha siku moja, nikawaambia kuna mtu ukimwachia simu yako, ukamwachia akakaa nayo dakika 30, nusu saa, ukaja baadaye utakuta anakuomba msamaha. Mikono iliyolaaniwa. Ni kweli, na wewe ulishaona, si ndio? Yaani ukimwachia nusu saa tu, nusu saa tu, akirudi anakuomba msamaha. Lakini bahati nzuri kukutana na anayejua kuomba msamaha, ujue angalau ana roho wa Mungu. Mwingine anarusha hapo anaondoka. Au kwa wale wenye magari, ukiazima mtu gari, mwingine hata hajagonga, lakini itarudi tu ina shida fulani, ina shida fulani, yani inarudi na shida fulani, ili usimpe tena siku nyingine. Unajua kuna watu hawatakiwi wapewe vitu, kwa hiyo ili usimpe siku nyingine lazima irudi ina shida, ili usimpe siku nyingine. Maroho yale ya familia yanauliza huyu amepewaje gari? Maroho yale ya familia yanauliza huyu amepewaje simu au redio. Hata redio tu ukimpa, ukirudi unakuta haiongei. Jaribu kurekebisha, rekebisha, rekebisha, haiongei. Vitu vidogo vidogo. Haleluya, shalom. Roho za familia, roho za nini? Za familia. Hizo ni muhimu tupambane nazo, ni muhimu tupambane nazo. Sasa wewe nikufungulie maandiko ili ujue kwamba mambo yanaendaga kifamilia, na wewe ujiangalie kama kuna mambo ya kifamilia yanakuandama ili uyashughulikie. Kama ukikuta familia yako ina hayo mambo, hizo mikosi, na wewe yanakukera, kuna dawa ya kujiondoa. Kama wengine hawataki, ondoka wewe. Tunaelewana? Narudia tena, kama wengine hawataki, ondoka wewe. Narudia tena, kama wengine hawataki, ondoka wewe. Hamjanielewa? Kama wengine hawataki, ondoka wewe. Nani ataondoka hapa? Nyoosha mkono. Wewe utabaki baki. Utaona kama kuna mtu atakuazima gari yake. Utaona. Utashangaa unaenda mahali anakuazima mara moja, anasema siku nyingine tena tena mwisho. Bwana atusaidie sana. Kuna roho nzuri ilikuwa katikati ya mtu kwenye Biblia, nataka tuisome. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, sorry, Timotheo wa pili, nimefungua Timotheo wa kwanza. Timotheo wa pili 1:4 hadi 5. Biblia inasema, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5, sema, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha. Kwanza anasema natamani sana kunini? Kukuona. Unapokuwa na roho njema, watu wanatamani kunini? Wanatamani kunini? Kukuona. Hapo Paulo anamwambia Timotheo, natamani sana kukuona. Lakini kwa nini anatamani kumuona? Sikiliza mstari unaofuata. Nikikumbuka imani ulionayo. Kwanza anaanza natamani sana kukuona. Mwingine hataki hata kuona simu yako. Hataki kuona simu yako. Lakini huyu jamaa anasema natamani sana kukuona, natamani sana kukuona, Natamani sana kukuona. Kumbuka, Mungu ubariki watu kupitia watu. Shetani ulaani watu kupitia watu. Kwa hiyo watu wasipotamani kukuona, kwa lugha ya mjini wanasema umepishana na gari ya mshahara. Yaani ukiwa watu hawatamani kukuona kabisa, kwa lugha ya mjini wanasema umepishana na gari ya mshahara, kwa sababu Mungu hubariki watu kupitia watu na shetani ulaani watu kupitia watu. Hilo ulishike. Kwa hiyo hapa jamaa Paulo alikuwa anatamani sana kumuona Timotheo, lakini sababu ni kwamba anakumbuka imani aliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi na mama yako Eunice. Ilitoka kwa bibi ikaenda kwa mama ikaenda kwa mtoto. Eh? Na hiyo ndio anaikumbuka, alafu anasema anatamani kufanya nini? Kukuona. Kwa mambo uliyoyadaka kutoka kwa bibi yako yanaweza yakasababisha watu wakatamani kuona au wasitamani kukuona. Tunaelewana? Tuko pamoja? Si kama umeelewa. Hayo ni mambo mema. Sasa ilikaa kwanza kwa bibi, bibi akaipeleka kwa mama, mama akaipeleka kwa kijana wake, kijana akaendelea kuwa nayo, akaendelea kuwa nayo, akaendelea kuwa nayo. Twende kwenye mambo mabaya ambayo yanaweza kuwepo pia kwenye maisha ya mtu. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Kutoka 20 4 hadi 6. Anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, sikiliza hapo kwa makini, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tunaelewana jamani? Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Chanzo ni kuvisujudia, ni kuchonga sanamu za miungu mingine, ukavisujudia, ukaviabudu, vitasababisha wewe upigwe, watoto wako wapigwe, mpaka kizazi chako cha nne. Utakuwa umekufa, lakini unaacha watoto wako wanapigwa. Ndio Mungu anasema mimi nina wivu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana tunasema epuka sana kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu itasababisha matatizo makubwa sana kwenye mkondo damu wako, wanaita DNA. Itasababisha madhara makubwa hata baada ya wewe kuwa umekufa. Watoto wako wanaanza kupata matatizo makubwa. Watoto wako wanaandamwa na vifo. Watoto wako wanaandamwa na laana zisizokuwa na sababu, aidha za ajali au za magonjwa yasiyo na tiba. Wengine waliobarikiwa hata yakija magonjwa ya mlipuko huwa hayawapati, kwa sababu hata magonjwa ni jambo la kiroho. Hasa haya magonjwa yasiyo na tiba ni jambo la rohoni.
Kwa hivyo wengine ambao hawajalaaniwa, ambao hawana hii shida ya familia, hata magonjwa yawe namna gani hayawapati, wana survive, wanaendelea kuishi kwa sababu hawana kitu kinawafuatilia. Unajua kuna kitu kinafuatilia, eh? Kinafuatilia. Kinafuatilia. Kuna kitu kinafuatilia. Kinafuatilia mtoto na mtoto wa mtoto wako. Kitahakikisha amepokea mavuno ya baba yake, hasa ya kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekueleza hayo namna gani ya kutoka kama upo, sababu hatutangazi mambo alafu tusitoke. Namna ya kutoka ni damu ya Yesu. Namna ya damu ya Yesu, kuna kitabu kinaitwa cha ukoo wa Yesu, Mathayo sura ya kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa hivyo unapookoka unazaliwa si kwa mapenzi ya mwili, lakini unazaliwa kwa mapenzi ya rohoni. Alafu unaingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, unaondolewa vinasaba vya baba yako aliyemkasirisha Mungu miaka mingi iliyopita, unaingia kwenye ukoo wa Yesu. Kwa hivyo ile kitu inayofuatilia ikifika mahali upo inakosa connection. Acha nitumie kizungu maana nilikosa neno la Kiswahili la haraka. Inakosa kiunganishi. Maana kuanzia pale wewe umeingia kwenye ukoo wa Yesu. Tunaelewana? Kwa mfano mimi hapa naitwa Mbise, ukoo wa Mbise, lakini kwa kweli kiuhalisia mimi si Mbise, mimi ni wa Yesu, ni ukoo wa Yesu. Na wewe ni Nanyaro, lakini wewe ni ukoo wa Yesu. Na kila mahali ukienda utambulisho wako ni ukoo wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii sisemei baba yangu wala mama yangu, kila mmoja ajisemee mwenyewe. Kila mmoja ajisemee, au dada yangu au mke wangu au mtoto wangu. Kila mmoja ajisemee mwenyewe. Kila mmoja ajisemee mwenyewe. Mama ajisemee mwenyewe, na wewe jisemee mwenyewe kwamba ni mimi ni wa ukoo wa nani? Wa Yesu. Najisemea mwenyewe, mimi ni wa ukoo wa Yesu. Ukishakuta hiyo mikondo inakufuatilia, dawa ni kujiingiza kwenye ukoo wa Yesu. Utashangaa unaanza kuwa tofauti na watu wa kwenu wote. Kwa nini? Kwa sababu wewe si wa ukoo wao, wewe ni wa ukoo mwingine tayari. Lakini ukipuuza yale yale yanayotokea yatakuandama wewe na uzao wako na uzao wako baada yako. Hilo lishike kabisa. Hilo lishike kabisa. Angalia tu tabia ambazo zilikuwa za zamani, unashangaa zipo. Mtu kama baba yake alikuwa jeuri na yeye ni jeuri hivyo hivyo, lakini umekuwa ukoo wa Yesu. Watu wanaingia kwenye ukoo wa Yesu wanabadilika kabisa, alafu wanakuwa watu wengine kabisa. Badala ya mtu akupige, unamfuata, unapiga magoti akuombee, hauamini ni yule. Shalom, shalom, shalom. Sasa hayo ni mambo ya ule ubabe na kadhalika, lakini kuna mambo mengine yanaandama familia yako. Kuna mambo mengi yanaandama familia za watu. Yaani haikukosi, itakutafuta tu. Itakutafuta tu. Yaani kama ni walevi kwenu, hata usipokunywa kabisa ukajidai umekuwa mpole mpole, mimi ndio sinywi sinywi, siku moja tu unashangaa umekutana na rafiki zako umeonja. Kama kwenu ni wanaoa wake wengi, utashangaa tu hata una mtu ana mtoto, mwanamke ana mtoto wako, Mbali na mkeo, ili tu duniani uwe na wewe na mke mwingine. Haya mambo yanasumbua sana familia, lakini kazi ya Yesu ni kuhamisha watu huko iishe kabisa, uanze mstari mpya kabisa na ukurasa mpya kabisa. Na nikwambie siri na nakukumbusha, maana nimekwambia, ukiona wengine hawataki, ondoka mwenyewe, alafu nenda pata tiba, alafu njoo rudi wachomoe, kwa sababu ukiendelea kukaa huko wote mnaangamia. Chomoka, nenda ingia kwenye ukoo wa Yesu, halafu rudi kinyume nyume, chomoa mmoja mmoja twende, chomoa mmoja mmoja twende. Chomoa. Wengine kuchomoa ni ngumu, wengine kuchomoa ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo utapata tabu sana, lakini rudi, chomoa mmoja mmoja twende, chomoa mmoja mmoja twende. Lakini maamuzi ya kwanza yaanze na wewe. Uamue kwa dhati kabisa moyoni mwako kwamba mimi nimeamua kuanzia leo ili jambo nalishughulikia kwa damu ya Yesu. Unalichukulia hatua sana. Kuna kitu utaona kinaanza kutendeka, alafu utaona ghafla, utaona kidogo kidogo tu. Kuna siku utaona, leo sio kama jana, leo sio kama jana, leo sio kama jana. Kuna wale watu wenye roho za kukataliwa, hawapendwagi na watu, na kama ukipendwa unapendwa na watu wabaya. Na saa nyingine umekataliwa si kwa sababu umefanya mabaya, mtu tu ajisikii kuwa na wewe. Mtu wa maana ajisikii kuwa na wewe. Ukitajwa tu anasema, fulani. Karoho wako kanatembea kwenye familia. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho ndio vinafanya hayo mambo. Usilaumu watu. Sasa hizo roho tuzishughulikie jamani. Na nimekuambia tu ili uzivalie njuga kweli kweli. Vinginevyo kuna vitu utavisubiri sana kwenye maisha yako, na badala ya kuviona hivyo unaona vingine vibovu. Yaani utasubiri, utasema ni kesho, kwa sababu pia mtu ambaye pia ana hayo mambo huwa haoni shida, anasema tu ni kesho. Lakini kesho haitakaa ifike, kwa sababu haiachiliwi, imeshikiliwa mahali. Imeshikiliwa mahali. Kwa hivyo nataka nikutie wivu kwamba hiyo roho tuikatae. Amua kwamba kuanzia hapa na kuendelea ni ukoo wa Yesu. Huko nyuma pabaki hivyo. Mimi naenda na Yesu. Haleluya. Utaanza kuona kidogo kidogo, unaanza kustawi, unaanza kupata furaha, unaanza kuona na watoto wako wanaolewa kama walikuwa hawaolewi. Utaanza kuona mambo yanatokea. Haleluya. Naomba tusimame.
Sema vinasaba vya ulevi, vinasaba vya ulevi. Kuna watu wana vinasaba vya ulevi. Roho Bwana ananiambia, lakini vinaisha leo, vinaisha leo, vinaisha leo. Sema vinasaba vya ulevi, vya ulevi, na wakausha kwenye damu yangu, na wakausha mkauke vinasaba vya ulevi, na wakausha kwa moto kwa jina la Yesu. Na vinaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fukuza vinasaba vya umaskini, fukuza vinasaba vya udhaifu, fukuza vinasaba vya kukataliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,